Kenyan government. Of course, now let's just move on to stories that are making headlines tonight. A handful of protesters, as mentioned, rounded up by anti-riot police outside the National Archives in Nairobi Central Business District and bundled into police vehicles in Nairobi will be spending their night behind bars. The protesters had staged protests to reject the increased fuel prices, vowing to pressure the government to lower them as well as address the skyrocketing cost of living. More than 11 protesters were arrested as Nairobi's Central Business District remained relatively calm as the planned demonstrations failed to kick off today. Well, KTN's Daniel Kariuki has more details.
A section of youths were in Nairobi Central Business District for reject fuel prices protest.
Wanatua! Wanatua! Hatuendi! Wakenya!
However, the protests were abruptly thwarted.
Tumechoka! Wakenya tumechoka! Wakenya tumechoka!
Anti-riot police, in collaboration with other officers from various units, beefed up security to ensure normalcy in the CBD. The protests were planned within the country to pressure the government to act on the rising cost of living. The protest did not go on as planned as the capital remained relatively calm.
Na mimi personally, wakati wa maandamano ijafika, kwa sababu wakati huu ni wakati watu wanataka kufanya kazi yao. Wakati wa maandamano bado miezi miwili mitatu ni watu wafanye maandamano.
Leo sijafungua biashara, hata sijui nitakula nini, sijui nitaanzia wapi. Hata mizigo zingine zimekataliwa huko kwa sababu haziwezi zikapanda huku juu ya gari.
Mimi kama makanga wa Thika Road enye tunaumia kila siku. Mimi naenda nyumbani bila pesa, bibi ashatoroka, watoto wameenda, nyumba imefungwa, mwenye gari amechukua gari yake, naenda wapi?
Nairobi Regional Police Commander Issa Mohammed warned against what he termed as illegal protest in the CBD as 11 demonstrators were arrested.
Sheria hii inaruhusu ndio, lakini hiyo under Public Order Act iko nidhamu, hiyo nidhamu haijafuatwa. So long as that nidhamu haijafuatwa, we'll deal with you.
However, in Machakos, police were forced to intervene after protesters barricaded a section of the roads in the town as several were apprehended.
Alituambia kulingana na mahali Kenya imefika, hakika anaona sisi wananchi tunatumika vibaya, na katika kila hali ambayo inapandishwa juu, mwananchi wa kawaida kama vile mwanabodaboda kama mimi na wale wengine ambao ni kina mama mboga na wengine walio katika hali za chini, hakika tunapitia shida.
Siongopi, mafuta imepanda, iko na watatu wanne. Sasa nawakulisha na nini? Ananipandishia mafuta na niko na bike.
Most parts of the country remained calm. In Kakamega, boda boda operators and transport providers were lauded for maintaining normal operations and refraining from the planned protests.
Lakini vijana wetu wameendelea na shughuli zao za kawaida kwa sababu wao wanajali maslahi ya familia zao. Wamewajibika kusaidia familia zao, wamewajibika kuhakikisha kwamba tuko na ukuaji wa uchumi hapa Kakamega na pia kujenga taifa la Kenya. So vijana wangu wa Kakamega, kongole.
Those in custody are expected to be arraigned on Wednesday. With the anticlimax of the protests that were scheduled for today, eyes will be shifting to the opposition that had given an ultimatum of 7 days to call for protests for the removal of the VAT on petroleum products. Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.